Mkakati wetu wa mwanzo ambao ulisababisha tukafanya vizuri sana ilikuwa ni awareness kubwa ambayo tuliifanya kwenye kukutanisha viongozi wa makundi, madhehebu ya dini, viongozi wa kisiasa na viongozi wa makundi mbalimbali ya kijamii. Na kwenye hii raundi ya kwanza ya chanjo tulifanya vizuri sana, na hii raundi ya pili tumefanya vizuri. Changamoto iliyokuja ni kwamba nature ya watu wetu kufanya chanjo ya kwanza akaendelea shughuli zake, kukumbuka kurudi, pia imekuwa ni changamoto kwa watu wengi. Lakini kama viongozi wa serikali ya mkoa tumefanya nini? Tumekutanisha kamati zetu za afya za wilaya zote. Tumekutana pia na viongozi wa madhehebu ya dini kwa mara nyingine tena. Tumekutanisha viongozi wa makundi ya kijamii, viongozi wa kimila, lakini viongozi wa vyama vya siasa kwa ajili ya kupata uelewa pamoja. Na bado kule kwenye mawilaya, viongozi wetu wa wilaya kwa kushirikiana na viongozi wa vijiji na vitongoji, mabalozi wetu kule chini, na kwa maana ya maeneo ya miji na jiji kama la Dodoma, wameweza kwenda kwa viongozi wa mitaa kuweza kupata uelewa wa pamoja na hamasa ya pamoja kwamba ni vizuri watu waweze kwenda kwenye kufanya chanjo. Na sisi kama Dodoma tunaamini kwamba hata hili wimbi ambalo lilikuja limepata unafuu mkubwa kwa watu wetu, kwa sababu pia pamoja na herd immunity, lakini chanjo imekuwa na msaada mkubwa kwa watu wetu. Kwa hiyo tuendelee kuelimisha wananchi, tuendelee kuzungumza kwenye mikutano yote yote tunayoipata. Tukishafanya mikutano tunawakumbusha kwamba tunazo chanjo kwenye maeneo yetu ya vituo vya afya, maeneo yetu ambayo yametengwa ili watu wapate chanjo. Lakini Dodoma tuna mikutano mingi, maeneo yale ya mikutano tumekuwa tukitenga mahema maalum kwa ajili ya utoaji wa chanjo, na naamini kwamba with time tutaweza kufanya vizuri. Yeah.
Na pengine kuna baadhi ya wilaya ambazo bado zinachechemea, ungetoa rai gani kwao?
Ndio. Rai yangu kule kwenye mawilaya ni kuendelea kuelimisha wananchi na kuwaelimisha wananchi na makundi yote yale ambayo tunaamini kwamba yakifikiwa yatapata uelewa mzuri. Na watu wamekuwa na mapokeo makubwa kwa sababu wameona kwamba ni kitu cha kawaida, na hasa baada ya watu kuona kwamba hakuna madhara yoyote, na watu kuna ambao wamepata nafasi ya kuugua na wakaona kwamba chanjo zimekuwa na msaada kwao. Na kwa hiyo ninachosema tu ni kwamba natoa wito kwenye maeneo yetu ya wilayani, wananchi wetu waendelee kuhamasika kupata huduma ya chanjo kwa sababu hakuna gharama na haina madhara, kama viongozi wetu wa kitaifa. Mheshimiwa Rais amezungumza jambo hili na viongozi wakuu, lakini wenzetu wataalamu wetu wa sekta ya afya. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo tunaweza tukalitoa kama rai kwa watu wetu, na kuendelea kupokea maarifa yote ambayo idara ya afya inatoa, kwa sababu idara ya afya imeendelea kuelimisha watu kwenye maeneo ya vijiji, maeneo ya kata huko, na kwenye mikutano yote ambayo inafanyika, viongozi wa makundi yote wanasaidia kuelimisha wananchi wetu. Yeah.
Nashukuru kama ambavyo ameongea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa chanjo ya Uviko mpaka sasa tumekaa mkoa tumeshachanja wastani 8% ya walengwa, na tunaona kwamba tuna uwezo wa kwenda zaidi hapo, kwa sababu malengo ni kwamba angalau 60% ya wakazi wote wa Dodoma wamepata chanjo ya Uviko. Na labda nitoe taarifa kwamba chanjo zipo, na uzuri wa sasa ni kwamba chanjo aina zote tunazo ndani ya mkoa na zimesambazwa kwenye vituo, zipo za kutosha tu. Kwa hiyo yeyote ambaye yuko tayari kupata chanjo, na tunawahimiza waweze kupata chanjo katika vituo vyetu vya kutolea huduma na hata maeneo mengine ambayo yanatoa chanjo, maeneo ya mikusanyiko. Kwa hiyo tunahimiza kuchanja kwa sababu tuna ushahidi wa wazi wa wale ambao wamechanja hawaugui ugonjwa wa Uviko, na hata wachache wanaougua madhara yake huwa ni madogo, yani hawezi kupata ugonjwa mkali. Kwa hiyo tunahimiza wananchi kama tuweze kuendelea kujikinga ili afya ya wananchi wa Dodoma iwe endelee kuwa bora.
Tukiangalia kwenye takwimu za watu ambao wanaugua kwa sasa hivi, wengi ni wepi waliopata au ambao hawajapata? Lakini pia
Na katika wachache wanaougua sasa zaidi ya 90% hadi 95 ni wale ambao ndani ya mkoa wetu ni wale ambao hawajachanjwa. Kwa hiyo ni ushahidi wa wazi, hata takwimu zilikuwa zikitolewa ngazi ya kitaifa kwamba chanjo inazuia kupata ugonjwa, na hata ukipata ugonjwa hutapata ugonjwa ambao ni mkali ambao unaweza ukawa na madhara. Kwa hiyo mimi kama mtaalamu wa afya nawahimiza wananchi wenzangu kuchanja ili kuweza kujikinga, kwa sababu hatujui trend ya ugonjwa itakuwaje. Inawezekana ukaja wakati ukaja wimbi lingine ambao ukawa ni ugonjwa mkali, na wale ambao hawajachanjwa watakuwa katika nafasi kubwa ya kuugua hata kuingia katika hatari Kupoteza maisha au kupata ugonjwa mkali ambao pia wanaishia hata kukaa katika maeneo ya ICU na maeneo mengine. Hilo ni mapema sana kusema hivi. Ni mapema kusema hivyo kwa sababu tumeona hata haya mawimbi yanakuja kwa namna tofauti. Lakini kimsingi ni kwamba tuendelee kuwahimiza wananchi kuchukua hatua mbalimbali za kujikinga na ugonjwa, kwa sababu bado ugonjwa upo. Kwa hiyo hatuwezi kujua utaendelea kuendaje huko mbele, lakini hata hii kasi ukiona kuna upungufu wa wagonjwa ni kwa sababu ya hizo afua ambazo zinafanyika za kuweza kujikinga pia na ugonjwa, ikiwepo mojawapo ni chanjo na zingine zote ambazo tumekuwa tukizisema mara kwa mara. Na hatuwezi tukakompea kipindi cha mwezi wa pili kwa sababu ndio unaanza tu, ni mapema mno, na ukiangalia idadi waliochanja bado ni ndogo. Kwa hiyo ina maana wengi wale ambao hawajachanja wao kwenye riski ya kupata ugonjwa na hata wao kupata ugonjwa mkali.
Lakini mimi na swali jingine, sijui unaweza ukatusaidia pia kutoa tamko kwa jamii, maana baadhi pia mtaani wanaambiana kwamba corona ishaisha, imeisha. Ndio maana huenda pia baadhi wanaona hakuna umuhimu wa kuchanja wakati hawasikii kwamba kuna wagonjwa, kuna wagonjwa. Je, wagonjwa Dodoma wapo?
Kusema corona imeisha si sahihi kwa sababu hata duniani kote ugonjwa bado upo. Ugonjwa bado upo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tuendelee kuchukua tahadhari ikiwepo pia katika hii afua ya chanjo, kwa sababu bado wagonjwa wapo, na ugonjwa ukupata ni wewe mwenyewe, utakupata wewe kama mtu. Kwa hiyo haya maneno ya mtaani kwamba corona imeisha si maneno sahihi, kwa sababu magonjwa yana tabia zake. Unaweza ukaona kipindi fulani umeshuka kidogo ukaja ukaongezeka, sasa hujui utakuja katika hali gani, na magonjwa ya virusi yamekuwa na tabia ya kubadilika badilika hata namna yake inavyokuwa, kama ambavyo tumepata taarifa hizo. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kuhimiza kwamba tuendelee kuhimizana kuchukua tahadhari, ikiwepo pia kuchanja.